Amen. Mungu awabariki sana. Karibuni kwenye kipindi chetu cha Vifungo katika Ndoto.
Yes.
Leo ni siku nzuri tena ya baraka kwa ajili ya kuendeleza somo letu linalosema vifungo katika ndoto.
Ndiyo, katika ndoto.
Na tuko na mtumishi wa Mungu
Ayubu Mwanisenga ama Baba Jordan ama Baba Jarini ama Baba Twins ama Baba Mapacha, kwa Kikongo wanasema Shabade.
na mimi ni Baba Jali. Shabade. Unaonaje raundi hii tukuombee mapacha watatu ama wanne?
Mi sina shida, yaani mi nimetumwa.
Umetumwa kuleta mapacha duniani.
Nimetumwa
Ayubu ametumwa kuleta mapacha duniani. Raundi hii tunamuombea mapacha hawa watatu.
kabisa kabisa. Watatu.
Chukua hiyo.
Amen.
Chukua hiyo, chukua hiyo. Leo ni tarehe 20 na ngapi?
Amen, amen.
23 au 24?
Mtumishi, mtumishi.
Tunataka tuweke ushahidi.
Okay, leo ni tarehe 23.
Tunataka tuweke ushahidi kwa hawa ambao wanatutazama. Wakati mwingine wengine wanakuwa hawawezi kuamini kile kinachoshuhudiwa.
Yeah.
Kwa sometime lazima tuweke ushahidi wa matendo, ndipo watu wajue Mungu tunayemtumikia ni nani.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli kabisa. Kabisa kabisa.
Shika hiyo. Raundi ya pili, Ayubu ni mapacha watatu.
Ni wanaitoga wakina nani, ma triplets. Ni ma triplets.
Nafikiri ni hivyo vitu. Nafikiri ni vitu kama hivyo.
Hao hao.
Sawa, leo nafikiri watatuombea wenyewe kutufungulia kipindi.
Hao hao. Amen.
Ama namna gani?
Mtu mmoja ajichague.
Mtu mmoja ajichague hapo kati yenu, mtuombee kipindi cha leo.
Amen.
Mtubariki sasa tunapohubiri, tuhubiri kitu ambacho kinaenda vizuri.
Acha tuanze kwa maombi tu. Mungu awabariki, tunawapenda.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu anapenda, ni mtu wa furaha, ni mtu wa jokes, lakini sio zile jokes za mbaya za kumtukuza Bwana.
Amen. Amen, amen.
Amen. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya watu watakaokwenda kutusikiliza. Tunapokwenda kuwafundisha Bwana, tunaomba uweze kushusha roho wako wa ufahamu ambaye atakwenda kufungua fahamu zao, fahamu za kila namna, fahamu kwenye biashara, kwenye ndoto, kwenye kila kitu kinachotuzunguka. Asante Mungu kwa sababu uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nafikiri shuhuda tulizotoa ni nyingi na
Kabisa kabisa. Kabisa.
watu nafikiri wanajifunza kitu, wanajifunza kitu kupitia shuhuda.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nafikiri shuhuda zinatosha.
Kabisa. Tutaendelea kuzitoa.
Tutaendelea kutosha.
Shuhuda haziwezi tosha kwa sababu shuhuda ndo zinazofanya mtu ainuke imani yake.
Haziwezi tosha. Kiwango cha imani yake kikue.
Anaposikia Ayubu alipata mapacha kwa sababu ya agano, anainuka kiwango kuona kwamba kumbe na mimi mambo yangu yamekwama, ninaweza kuweka agano nikafaulu.
Ndio.
Ndiyo maana ya ushuhuda.
Kabisa kabisa. Ni sahihi kabisa.
Na ushuhuda unapatikana pale ambapo mtu anakuwa ametendewa na Bwana. So ukitendewa na Bwana usiwahi kuuzima ushuhuda.
Amen.
Tutaendelea kupata ushuhuda. Jana kuna watu waliponywa, juzi kuna watu walifunguliwa, juzi kuna mtu ambaye alirejeshewa ndoa yake.
Yes, yeah. Ndoa yake ndio.
Ni vitu kama hivyo. Sasa kuna watu wengi sana ambao wanateseka wako hapa, ambao ndoa zao zimepotea, zimepotezwa na shetani, ambao maisha yao yamefeli kwa sababu tu ya vifungo.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
So linapotokea swala la mtu kutendewa muujiza na Mungu, hilo hatuwezi kunyamazia.
Naam. Amen, amen.
Tuko na shuhuda nyingi sana, lakini sasa acha tu focus na somo, alafu baadaye tutakuja kuwaletea shuhuda mbalimbali za watu ambao wamekuwa wakipiga simu, jinsi ambavyo Mungu amewatendea.
Ni kweli.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Amen. Nafikiri pia leo nimepokea ushuhuda mwingine.
Ndio.
Kuna mama alikuwa anateswa na tumbo muda mrefu. Muda mrefu sana tumbo linamuuma, lakini amenitumia ujumbe kwamba amepona tumbo kabisa.
Ndio, ndio. Yeah. Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Na kuna mama mwingine tulipotoa ule ushuhuda wa kwamba kuna mtu ameponywa mgongo, kwenye comment nimeona ameandika hata mimi ni mmoja wao wa walioponywa.
Amen, amen, amen. Yeah. Amen. Amen.
Kwa kama nafikiri labda ni shuhuda za kutengeneza, nenda kwenye comment mtafute huyo mtu akupe.
Amen. Amen. Kwenye comments utakutana na watu kama hao.
Utakutana na watu. Na ninaomba pia ukiona umeponywa au ukiona umepokea muujiza, basi toa ushuhuda wako.
Ndio, ndio, ndio.
Hata ukiona uko free, toa hata kwenye comment pale. Waambie watu mimi ni mmoja wa watu ambao nimetendewa muujiza na nilikuwa na tatizo hili na nimeponywa hivi.
Ndio. Ndio, ndio.
Ukiona Huko kwenye comment hakuna tatizo. Kuna tatizo unaweza ukatutumia sisi huku kupitia WhatsApp. Na tutawashuhudia watu hata kama tunaweza tusikutaje jina.
Ndio.
Lakini lengo kuwainua watu moyo.
Kabisa.
Hivi mtumishi wa Mungu, mfano mtu akaota amelala na joka kitandani.
Ndio.
Yeye amelala kama vile mtu ambavyo analalaga na mume wake.
Ndio.
Lakini anavolala na joka liko hapo.
Okay. Ukiota unalala na joka, kwa maana ya kwamba